Tunaisha wanawake, tunaomba baba mbunge, serikali kuu, tunaomba baba, tunakufa kila siku, maji tunachota hapa mtoni na maji yenyewe tena yanatuletea typhoid. Tunachota hivi hivi, mabomba hamna. Tumelia mabomba, walileta mabomba hapa kwa sola, haijafanya kazi. Tumelia mabomba yamefika, wamekuja hapa kuangalia, wamepima pima mabomba tujayaona. Wanawake tunazidi kuishi, na hata juzi naona mmeshasikia tena, ilikuwa Kiyogo huko hivyo hivyo, mtoto wa watu kila mwaka, kila mwaka. Hata saa hizi hatuelewi kesho linakuja kwangu ama linakuja kwa nani. Tunaomba baba serikali kuu, tunaomba baba mbunge, tuko miguuni mwako, tuko mguuni mwako, tunaomba mabomba.
Mama mmoja aliyetambulika kwa jina la Oresta Aure mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kipingu, kata ya Ruhuhu, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, ameuawa na mamba wakati akichota maji katika mto Ruhuhu uliopo kijijini hapo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Alphonse Mbeya amesema marehemu huyo alikuwa na mtoto wake pamoja na watu wengine wakichota maji mtoni hapo, ambapo wakati akitumbukiza ndoo mtoni alidakwa mkono na mamba huyo na kisha kumzamisha kwenye maji, huku mashuhuda wakieleza kwa jinsi gani tukio hilo lilivyotokea.
Tukio lilitokea muda wa saa 12 jioni nikiwa niko maeneo ya Pantoni, ni jirani kidogo ambako tukio lilikuwa limetokea. Baadaye nikaja kuitwa, bwana mwenyekiti, kuna mtu amekamatwa na mamba. Hatimaye nikakimbia kufika pale, ikabidi niwaambie watu wachukue mitumbwi ili waende wakamokoe marehemu. Tulipofika pale watu wakakimbizana na mtumbwi, tukawa tunapita nchi kavu, wengine wakawa wanashuka na mitumbwi kukimbiza mamba. Hatimaye alipoona sasa hapa atazingirwa, baadaye atauawa, aliamua kuachia mwili wa marehemu. Baada ya kuachia mwili wa marehemu, tukauchukua na kuupeleka, tukaulaza kwenye mtumbwi na kuleta sehemu ya forodha. Tulipofika pale, maaskari wakaja kuangalia ule mwili, baadaye walituruhusu turudi nao nyumbani. Kwa hiyo mwili wa marehemu, mamba alimjeruhi mkono wa kulia, sehemu za mkono wa kulia pana jeraha kubwa, lakini kikubwa kilichomuua marehemu ni mamba, ambaye mamba alisababisha kifo chake kwa kumshika na kumzamisha na kusababisha kifo chake.
Tukiwepo pale na mwenyekiti wa kijiji, baadaye tukamwona majira saa 12 tukamwona Maria Mapungu analalamika hapa mtoni. Tulivyofika hapa tukamkuta marehemu amechota ndoo la kwanza ameweka hapa, ndoo ya pili ndio mamba akamkamata. Alivyomkamata tukamwona mamba marehemu mamba ameibukia pale. Alipoibukia kule mara moja akashuka, na sisi tukaamua wengine wakapita na mitumbwi, wengine wakapita nchi kavu, tukashirikiana mpaka tukamwokoa marehemu majira ya saa 1.
Ombi sisi ni kuweza kupewa vifaa vya kuweza kupunguza hao mamba, kwa sababu mwaka 98 99 walisumbua sana, lakini tukaomba vibali, tukapewa vibali, tulishiriki kuweza kupunguza hao mamba mpaka kufikia idadi ya 150. Kwa hiyo mamba walikuwa wanakimbia, wanamkimbia binadamu, lakini kwa kiasi cha sasa hivi hao mamba wamezaliana sana, wanahakikisha kwamba hata samaki humu ndani zimepungua.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa na Amos Kusakula ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa, ni miongoni mwa waombolezaji waliofika msibani hapo, na hapa wanaeleza masikitiko yao juu ya tukio hilo, huku diwani wa kata Ruhuhu Atanas Haule akidai matukio hayo yamekuwa yakijitokeza kutokana na changamoto ya maji.
Tumesikitika sana kwa tukio hilo, na kimsingi wananchi wanakuja hapa kwa sababu maji hayana mbadala. Lazima watakuja kufuata maji kwa sababu maji haya ndio wanayokunywa, wanayopikia, pamoja na changamoto zote. Kwa hiyo serikali imeleta miradi ya maji hapa, lakini bado ilikuwa katika hatua mbalimbali za ukamilishwaji. Kwa hiyo nitumie nafasi kuiomba sana serikali tukamilishie ile miradi ya maji ambayo nafahamu kwamba ipo. Ilela umeshakamilika, wameanza kutumia maji.
Sungu wanakamilisha na Mbongo wanakamilisha hatua za mwisho za kuweka umeme. Lakini hapa Kipingu tumeambiwa kuna hitilafu ndogo ndogo za kukamilisha ambazo zinaweza zikasaidia akina mama na watoto kupata maji nje ya huu mto na kuepuka na hao wanyama wakali. Lakini hata hivyo, kwa sababu mto upo na wanadamu wapo, matukio haya yataendelea. Na kihistoria mamba akishakamata binadamu mmoja huwa ana kawaida ya kuendelea. Kwa hiyo wazee hapa na wenyeji na viongozi wa kijiji hiki wamependekeza kwamba serikali iweze kutoa vibali vya kuwavuna hawa mamba, hasa wale wakorofi ambao wanakula binadamu.
Pia kama viongozi wa chama tukiongozana na Mheshimiwa mbunge tumepata taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia mwananchi na mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia huyu aliyekamatwa na mamba ni binti huyu alikuwa na miaka 25, lakini pia kwenye chama sisi alikuwa ni kiongozi wetu, alikuwa ni katibu wa umoja wa vijana wa tawi hili la Pantoni. Sisi kama chama ni kweli tumesikitika sana na kifo hichi kwa sababu aliyepoteza maisha kwa kukamatwa na mamba alikuwa bado ni kijana. Kwa hiyo kama serikali tumepoteza nguvu kazi, lakini kama chama pia tumepoteza nguvu kazi, lakini pia tumepoteza mwanachama, lakini pia na tumepoteza kiongozi mwenzetu.
Tatizo hili limemkumba huyu mama kwa sababu alikuja kuchota maji. Maji hayapatikani huko nje, maji yanapatikana tu hapa mtoni. Tulikuwa na mradi wa maji ambao una machangamoto chache. Changamoto kubwa ya kwanza ni kwamba tunatumia sola kupampu maji kwenda majumbani, lakini REA walipoleta huo mradi wa umeme vijijini, kwa bahati mbaya huo mradi wa maji umeme hajapelekwa pale. Sasa imetoka changamoto nyingine kwenye pampu ya maji kwamba cable au waya wa umeme unaopeleka moto kwenda kwenye pampu ili iweze kupampu maji umepata hitilafu kidogo, umechoboka, kwa hiyo umepata shoti na hauwezi kupampu maji. Kwa tumewasiliana na RUWASA ili waweze kukarabati na wananchi waendelee kupata maji.
Ikumbukwe kuwa matukio haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwa wakazi hao, na hapa wananchi hao wanapiga magoti kwa serikali ili iweze kuwafikishia maji na mabomba ya kutosha.
Leo hiki kifo ni cha saba kukamatwa na mamba. Naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kutuletea maji. Sisi kilio chetu ni maji, kwa sababu tungepata maji hawa kina mama na watoto hawangekuwa nakamatwa na mamba. Na tunaoishi tunaokwisha ni kina mama, kwa sababu sisi ndo wenye malengo makuu tunaokuja kuchota maji. Wakati mwingine tunawatuma watoto kuja kuchota maji, ndo hawa tunaokamatwa sisi kina mama na watoto.
Tuna shida ya maji katika kijiji cha Kipingu. Tunaomba mabomba ya maji, yaani tunaomba koki za maji. Tunapata shida sana katika kijiji cha Kipingu na mamba zimeenea sana katika kata ya Ruhuhu, kijiji Kipingu. Tunachota maji kishida, tunapata shida kali sana juu ya maji. Tukifika tu saa 10 hakuna kwenda kuchota maji mtoni, inabidi tubaki nyumbani kufatana na maji ya nchi kavu hamna, yani mabomba.
Maombi kwa Mheshimiwa Rais asikie kilio chetu kupitia kwa mbunge wetu. Wakina mama ni jeshi kubwa ambalo ndo linapotea. Huko mbele tutashindwa. Tunategemea kina mama kwa kila shughuli, tunategemea kina mama. Sasa ni hawa wakija kwenye maji wanashikwa, na hatuna sema kukimbilia. Tunaomba serikali ituone wakina mama, yaani ndio kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais. Waamue kututua ndoo kichwani, basi endelea kututua ndoo kichwani kwa kutuletea mabomba.